Lakini leo tunapojumuika hapa, tunaashiria umuhimu wa ushirikiano kati ya serikali, wawekezaji, wafanyabiashara na jamii katika kukuza maendeleo endelevu ya uchumi imara wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa heshima kubwa sana, napenda kuwakaribisha nyote kwenye siku hii muhimu katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam. Leo tumekusanyika hapa kama sehemu ya juhudi zetu katika kuimarisha na kuboresha mazingira ya biashara katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ikiwa ni kueleweshana fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mkoa wetu wa Dar es Salaam ni kitovu cha biashara nchini, kinachangia asilimia 17 kutokana na shughuli mbalimbali za kibiashara, viwanda, uwepo wa bandari, kiwanja cha ndege cha kimataifa, reli ya standard gauge. Tunatambua kuwa mazingira bora ya biashara ni msingi wa kuvutia uwekezaji, kukuza ajira na kuongeza mapato kwa serikali na kwa wananchi. Ndugu washiriki, ili kuhakikisha kunakuwa na mazingira bora ya kufanya biashara katika mkoa wetu, serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya barabara, usafiri wa umma na usafirishaji wa mizigo kwa kuhakikisha barabara kuu, barabara za mwendo kasi, madaraja hasa daraja la Jangwani, Kigogo na Mkwajuni, kiwanja cha ndege na reli zinaendelea kufanya kazi kwa ufanisi. Vile vile miundombinu ya maji safi na maji taka pamoja na umeme inakuwa ya uhakika ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Pamoja na hayo yote, serikali imejitahidi kuunda sera na mikakati inayolenga kuvutia uwekezaji, kukuza biashara na kuwezesha maendeleo ya viwanda. Ndugu washiriki, maeneo ambayo yako tayari kwa ajili ya uwekezaji kwa kila wilaya ni kama ifuatavyo. Wilaya ya Temeke kuna maeneo 17. Wilaya ya Kinondoni kuna maeneo 29. Jiji la Dar es Salaam lina maeneo 9. Kigamboni lina maeneo 27 na Ubungo lina maeneo 6. Ndugu washiriki, siku ya leo pamoja na kuzungumzia fursa za uwekezaji katika mkoa, lakini vile vile tutasikia na kupata kujua fursa mbalimbali za uwezeshaji wananchi kiuchumi ambazo serikali inazitoa kwa wananchi wake. Serikali imekuwa ikitoa fursa mbalimbali za uwezeshaji wananchi kiuchumi, mojawapo ikiwa ni mikopo ya asilimia 10 ambayo hutolewa na halmashauri yetu. Kama mnavyofahamu, mikopo hii ilisitishwa kwa muda na sasa hivi kupitia serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mikopo hii imerudi tena, ambapo mwaka 2024/25 mkoa wa Dar es Salaam umeweza kutoa mikopo yenye thamani ya jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 14 milioni 316 laki 222 na 392. Kigamboni wametoa milioni 699 laki 381. Ubungo bilioni 2 na milioni 26.
Jiji la Dar es Salaam bilioni 1 na milioni 739.
Kuna maonyesho ya kimataifa kipengele
Kinondoni wametoa bilioni 5 milioni 167 na Temeke wametoa bilioni 4 milioni 684.
kama kifurushi cha ya kupata na hiyo na kufanikiwa
Aidha, jumla ya vikundi 306 na wanufaika 2142 kupitia makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu walipata fursa ya kupata mikopo hiyo.
na Mwisho wa siku sehemu ya
Ndugu washiriki, wananchi wetu wameweza kuanzisha miradi na biashara mbalimbali kupitia mikopo hii ambayo imewasaidia kujikomboa kiuchumi, lakini vile vile kukuza vipaji vya vijana waliofaidika na mikopo.
kiuchumi. Dada
Viwanda vidogo vidogo vingi vimeanzishwa kupitia wanufaika wa mikopo ya 10% iliyotolewa na serikali. Ndugu washiriki, serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kuwezesha kiuchumi kundi maalum la wafanyabiashara wadogo wa machinga kupitia mikopo inayotolewa kwenye vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wa machinga.
Kila mmoja
Wafanyabiashara hawa sasa hivi wanapata mikopo inayotolewa na serikali kupitia benki ya NMB kwa dhamana ya vitambulisho vya wamachinga.
Uwezeshaji wake
Mpaka kufikia sasa, serikali imeweza kutoa kiasi cha shilingi bilioni 446 kama mikopo kwa walengwa hao.
Siku nyingi.
Miongoni mwa mikakati ambayo sasa hivi inaendeshwa katika jiji la Dar es Salaam, ambayo pengine kwa sasa hivi ningeweza kuitambulisha, ni pamoja na kuwa na wazo la kuendesha biashara
Kuna kampuni pamoja wafanyakazi jinsi filamu
kwa masaa 24. Hili tayari limeshatangazwa na tunaendelea kuifanyia utangazaji na uwezeshaji ili kuona kwamba azma hii ya kufanya biashara katika jiji la Dar es Salaam inafanikiwa.
kwenye kanuni ya
Kwenye maonyesho ya Sabasaba ya mwaka huu, mabanda ya Dar es Salaam yalikuwa na waonyeshaji wa bidhaa mbalimbali ambazo zimetokana na uzalishaji uliofanywa kutokana na mikopo ambayo imepewa jina maarufu la 10%.
Lakini kanuni ndogo hiyo ni kutosha
Tunategemea katika mjadala au katika mkutano huu pia tutangaze fursa hii ya uwepo wa mikopo ya 10% kwa makundi mengi zaidi.
kanuni Kanuni hii ya uzalishaji bora ambapo
Ninayo furaha kusema kwamba mpaka sasa hivi tunavyo vikundi au ushirika zaidi ya 2000 ambavyo tayari vimepata mikopo hii ya 10% na tayari wananufaika.
masuala ya usambazaji ambayo imekamilishwa ili kuwezesha kusambazwa kwa njia halali
Na ningetamani kutoa wito kwa watu wengine tena kutumia fursa hii kupata mikopo hiyo ili kuendelea kufanya uwekezaji katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Lakini
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maonyesho ya 49 ya Kimataifa ya Dar es Salaam yalianza tarehe 28 Juni, yameshirikisha zaidi ya washiriki 4064 ambao kati yao makampuni 3670 ni kampuni za ndani na kampuni 394 kutoka nchi 22. Hakika tunaona fahari kufanikisha maonyesho haya makubwa ndani ya wilaya hii na mkoa huu wa Dar es Salaam. Kama ilivyo kauli mbiu yetu, maonyesho ya biashara ya kimataifa ni fahari ya Tanzania, yakiongozwa na kauli mbiu ndogo inayosema maonyesho ya biashara ya 49 ni ya kidijitali zaidi, kama mlivyoshuhudia masuala ya digitali yalivyozingatiwa katika maonyesho haya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunapoadhimisha siku hii muhimu, ningependa ufahamu TanTrade ina jukumu la ukuzaji na uendezaji wa biashara nchini, ambapo tumejikita kuhakikisha bidhaa na huduma zinazozalishwa Tanzania zikiwemo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam zinakidhi ubora unaohitajika ili kupata masoko ya ndani na nje ya nchi. Hivyo tunawajengea uwezo wazalishaji wa bidhaa na huduma ili waweze kujiendesha kiushindani. Tunaandaa misafara, mikutano, makongamano na maonyesho ya biashara. Hivyo tunatamani kufanya vizuri zaidi na mkoa wa Dar es Salaam uwe mfano wa kitovu cha biashara. Tunaomba uridhie na uendelee kuruhusu kuwatumia maafisa biashara katika mkoa wako katika kuwafikia wafanyabiashara wengi zaidi ndani ya mkoa wetu.